2024 mwezi wa pili, vurugu ilianza tu kwa nyumba kighafla. The same time nimeshika ujauzito.
Wewe?
Ya, nikawa niko na ujauzito.
Eh.
Na simu ikatoka kwenye mamangu alioleka, ambapo huko sio kwetu. Ndoa ingine ya pili huko kwenye ameoleka.
Eh.
Ti mamako haonekani. Nikasema haonekani kivipi? Nikasema ni sawa. Tukajaribu kutafuta kwa ukoo wa kina mama hatukumpata. Huko kuna misitu wenye wanajua Shinyalu, alafu mbele place inaitwa Shabwali. Huko kuna misitu, forests ni mingi.
Eh.
Wakajaribu kumtafuta kwa misitu, hapatikani.
Hapatikani. Ehe.
Tukaenda police station za kwao na kwenye alipata nyumba.
Eh.
Tukapewa OB na some policemen wakatusaidia kutafuta kwa miezi 2.
Eh.
Kufika mwezi wa nne hatukumpata.
Ehe.
Tukaambiwa tuende tutafute kwa mochari.
Mochari.
Yeah, maybe aliuawa au kuna kitu ilitendeka na mtu akamtupa huko.
Eh.
Tulienda Kakamega Morgue hatukuona.
Ehe.
Tukajaribu kuzunguka kwa hospitali pia hatuoni, na ni mimi tu wana pressure, niko peke yangu kama mtoto wake wa kwanza.
Eh. Eh.
Ujombani watu ni walevi, ako na ndugu mmoja, dada zake wako mbali, nyanyangu ako na kansa. Sasa nikawa nyumba yangu haisimami, kuna vurugu. Mi ndio huyo niko na ujauzito na first born pale. Sasa mamangu pia biological mom hapatikani. Kwenda kwetu damu ya kukataliwa ndio hiyo. Umepata shida for the first time, unaenda kwenu utakwi. Kwenye sasa nilizaliwa kwa biological father. Mama ako pale ashabadilisha, baba ako tu tofauti.
Eh.
So tukajaribu namna zote. Ule mzee wake ambaye ni baba mwenye alioa mama akasema hapana, mi nimeenda kwa maombi, mi sioni.
Eh.
Pastors wananiambia tu vunja madhabahu, toa sacrifice. Najaribu kufanya vile wanafanya, sioni.
Lakini bado. Eh.
We mtoto nisaidie tu kufanya ni kupata mama yako. Nikamwambia sasa nitaanzia wapi? Atitafutako pastor mwenye unajua, twende kwa huyo pastor wako.
Eh.
Nikamwambia na mimi penye nilikuwa nimeoleka ni wa Katoliki. Mama mkwe akikusikia unafanya riswa, atasema basi shiri munzu monishi.
Eh.
Sasa atakuja pale aseme hapo kwangu ni Rosali, kama si Rosali no.
Eh.
Sasa utaomba tu kimoyomoyo. Nikajaribu some pastors venye nilikuwa nimefukuzwa sasa kwa ndoa niko kwetu.
Usiwataje.
Nikajaribu kuzunguka kwa mapasta, wakaniambia tu kuwa na imani kwa mamako atapatikana.
Eh.
Sasa nalia machozi mara tatu. Kwetu kwenye nimekimbilia ndoa imekuwa ngumu, nikatupiwa vitu nje hakusimami. Ndoa yangu ndio hiyo machozi. Sasa mama yangu ikawa wasi. Watu wakanitia moyo.
Ulipokanyaga hapa.
Kwanza before nikanyaga hapo, huyo mbaba akaniambia, huyo babangu bwana ya mamangu, eti acha niende kwa mtu ako mahali ni mganga.
Eh.
Kwenda akamwitisha 2500 na picha yake.
Akaenda kwa mganga.
Yeye alienda kwa mganga.
Okay.
Akamwambia nitaona kwa kioo penye mama yenu wako.
Ehe.
Akamwambia eti msichana kashaiota. Nikamwambia yeye kweli ndoto nimeota na naonyeshwa tu majeneza. Kuna jeneza mpya mbele yangu na kuna jeneza mzee kwa msitu.
Eh.
Akasema huyu mganga amesema labda mamako hiyo ndoto venye ulieleza alikufa na ako kwa msitu mahali ama ako kwa jeneza na hatujui penye ako.
Eh. Ehe.
Wacha tujaribu kumtafuta.
Hivyo ndio waliona kwa kioo.
Hivyo ndio huyo mganga alimuelezea.
Aya, tuendelee.
Nikaisha nguvu, nikawa niko tu. So nikapigia dada ya babangu mkubwa ameoleka hapa Shanga.
Eh.
Kamwambia hapana, mimi amenishinda. Sijaifika hata kwake tangu nizaliwe. Akaniambia njoo kwangu. Juu yeye ndiye alifungua ndoa yangu, alikuja kunitembelea.
Eh.
Nikakuja na kazi yangu, akaniambia hapana, kuna pasta mwingine huko Ekero na ni Pastor Caleb, lakini ni mtoto wa Pastor Ezekiel. Nikamwambia Pastor Ezekiel amfika aje Kakamega?
Ehe.
Akaniambia wewe tuende, nimeona kusaidia wengi, ndoa yako itarudi na mamako utajua penye yako.
Akakwambia ameona amesaidia wewe.
Kuna msichana hapo jirani yake sitamtaja, mamake ako hapo.
Okay.
Nisaidia.
Eh.
Nikamwambia hata sitangoja, tuende. Kaniambia sina fare. Nikafuliza kwa simu 200, akaniambia sasa wewe utaenda peke yako juu babangu pia hapendi maombi.
Eh.
Nikajileta hapa last week Thursday. Ulikuwa umefunga ushuhuda yote na mahitaji yote.
Eh.
Nilipoinua mkono mtu wa mwisho ukapinduka ukaniambia unataka kukusikia.
Eh.
Nikajieleza, ukaniambia mama yako atapatikana.
Eh.
Nikaenda na hiyo imani. So ukaniambia nije Sunday, last Sunday na picha yake. Venye unafungua watu utaguza kila picha na hitaji la moyo nitafungua huyo mtu.
Eh. Eh.
Nikajaribu kutafuta picha kwa simu, hakuna picha. Nikajiuliza picha za mamangu zimeenda wapi? Nikapigia ankoli yangu simu, nyumba kubwa, mteja.
Eh.
Nikapigia huyu bwanake, nikamwambia unaweza piga tu simu, unaweza tafuta mtu ako na smartphone upige umtumie, mimi nitaenda kuosha nitoe. Kuna kanisa nimepata niende na hiyo picha.
Eh.
Wanaitisha tu picha.
Eh.
Hata pia wanaitisha pesa venye nilipeleka, nikamwambia hapana.
Eh.
Wanaitisha tu picha na imani yako utaombewa.
Eh. Eh.
Saturday saa 8 usiku nikapata simu mbili.
Eh.
Hey. Simu ya kwanza ilikuwa ya mume wangu mwenye alinitupia vitu nje ampata New Life.
Eh. Eh.
Akanipigia simu, mambo be poa, eti yamenipata. Nikamuuliza be tena yamekupata kivipi?
Mambo be. Uliza jirani tuko wapi? Leo hujaitwa be. Eh.
So nikashtuka, nikaamka, nikakaa. Nikasema nitashtuka tena mtoto akae side moja. Nikakaa. Nikamsikiza vizuri, ako na sauti ya soprano. Akasema yamenipata.
Eh.
Nilikuwa nimeenda tu kwa matanga mahali fulani fulani kwenye alieleza najua ni karibu na pale kwao. Huyu msichana fulani amekufa. Fika pale mdozi wangu akaniambia nimletee ufunguo ya gari ndogo je utransport mbolea.
Eh.
Anataka kutoka na hiyo gari. Na ni saa 8:30 ya usiku, Saturday kuamkia Sunday.
Eh.
Na nilipokuwa nakuja nikakutana na maguru house 10 wenye wanaelewa village elders wawili kwa barabara.
Eh.
Nikawaacha na niliambia mwenye nilikuwa nimeenda na yeye kwa matanga akae tu hapo, mimi ni Mansola nitafika nipeane kifunguo na nirudi. Fika mtoni, vijana wawili na wengine ghafla wakatokea kwa msitu, wakaanza kumtandika.
Eh. Eh.
Wakampiga, akaniambia naumia tu kwa kiuno, naumia kwa fracture kwa mkono na huku yani parts na mapaja.
Eh.
Nikamuuliza hawakutaka uzae mtoto mwingine. Sasa akawa anaongea kwa huzuni. Nikamuuliza first person wewe kuambia alikuwa nani?
Eh.
Ati hapana, nimepigia wewe. How? Nikajiuliza sasa kimoyo. How comes ananipigia mimi na mimi alinifukuza akaniambia hanitaki. Na mama yake ndio first priority wake.
Eh.
Kaniambia naumia, nimeenda hata kwa AP nimeambia Koplo. Lakini Koplo ananiambia tu wewe ndio ulale tutaongea kesho. Na nimeelezea house 10 yenye walikuwa kwa barabara hawanisaidii.
Eh.
Wamechukua simu yangu wamepasua.
Mm.
Hata kasimu nimeweka ndani line ni ya mfanyikazi wa mdozi wangu. Mimi naye kwa roho nikasema alipasua simu yangu, hakutaka nishike simu yake, alinipigia saa 5 saa 6 yenye alipigwa, kanipigia simu saa 8. Hayo the exact time ndio yenye alinifukuzia kwa nyumba yake yale masaa.
Ile masaa sasa inamaanisha unarudi.
Amen. So akaniambia kiasi kidogo nichemsha maji kwa heater nitakupigia.
Aya, simu ya pili.
Simu anakata, my only mama anapiga.
Eh, mama yako sasa.
Sasa hiyo namba yake nikasema
Eh, ule aliyepotea.
aliyepotea. Kushika kaniambia hello mtoto, mambo poa. Mume wake ndiye akaongea. Kamuuliza dad, saa hii mnanipigia simu usiku, ningekuwa kwa nyumba yangu.
Eh.
Kaniambia hapana, lazima tu simu zikutafute juu wewe ndio kifungua mimba.
Eh.
Eti uko poa? Ongea na huyu. Kuongea akasema hello mama, mambo poa. Kamuuliza we ni nani? Ati mimi ni mama yako Christine Honka. Nikamuuliza Christine, ulipatikana wapi?
Eh.
Ati
Ule mwenye Alikuwa umeenda kwa mganga ukaambiwa amekufa kwa msitu.
Yule mwenye niliambiwa
Sasa leo amefufuka akapatikana.
akapatikana. Nikamwambia hapana, acha nikope credit nikupigie. Kupiga nilihakikisha ni mamangu. Nikasema tu Mungu, Pastor Ezekiel amefufukia kwangu for the first time kuona mtoto wake. Nikawa na furaha, nikaamka, nikasema hata picha sitaki. Wacha tu penye niko nishike tu imani venye pastor atakuwa naomba huko. Mimi naye huku niko na imani juu kwenye niko pia huyo mzee pendi.
So sasa hivi vile tunaongea mama yuko.
Mama yuko, ako alive.
Amerudi.
Ako.
Chochote kilichukuliwa kwako kirudishwe leo. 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 Say yes, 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 yes.